Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Huko South Africa kinachoendelea ni mapenzi matamu, ambapo tunaona Zari pamoja na Diamond wameweza kufanya vitu fulani hivi amazing, na pia wameweza kuprove watu kwamba hawana tatizo lolote. Lakini kingine tunaona kati ya wawili hawa tunaona kujumuika pamoja kwenye meza moja ya chakula, lakini pia tunaona the way ambavyo wako karibu kwa muda mrefu, na tunaona Zari aliweza kuonyesha ni jinsi gani ambavyo anampenda Diamond, lakini kingine ni kwamba tunaona the way ambavyo wanapendana kwa dhati. Sasa ngoja nikuletee taarifa hii ambapo Zari the Boss Lady aliweza kuposti video kupitia ukurasa wake wa Instagram katika upande wa Insta story akionyesha ni jinsi gani ambavyo anamkubali sana Simba, na kwa kweli anaonekana ana enjoy kabisa uwepo wa Diamond. Unajua siku zote bwana, anayekupenda aenjoy uwepo wako na aenjoy jinsi ambavyo una appreciate kitu ambacho anakifanya. Sasa tunaona the way ambavyo Team Zari na wenyewe pia wameonyesha kufurahishwa na kitu kama hichi, kwa sababu tunajua ndio kaugali kanakopatikana hapo kupitia hizo shata shata za hapa na pale. Sasa unaambiwa kwamba Diamond kule South Africa mambo yamezidi kuwa mazuri, na tunaona alikuwa meza moja na Zari, tunaona akiwa na jamaa mwingine, na tunaona hata Rayvanny, kama unakumbuka vizuri, katika show moja ya Big Sunday Live aliweza kusema kabisa kwamba yeye anamkubali sana Zari kwa sababu tunaona Zari ni mwanamke ambaye ana mapenzi ya dhati, lakini pia katika swala la misosi hawezi kumsahau hata kidogo. Na Rayvanny anasema anachomkumbukia Zari sana sana ni misosi. Yaani misosi kwa Zari bwana ndio nyumbani kwake, kwa sababu mwanadada huyu anapenda sana kupika na anapika chakula kitamu sana. Kwa hiyo Rayvanny aliongea kwa hisia kubwa sana kwamba Zari ni mama wa misosi. Sasa Team Zari akasema Mama T ampikia chakula kitamu mumewe, au sio? Na hii ndio title niliyokuwekea hapa, ambapo tunaona Diamond, au sio, akiwa anakula pale chakula kitamu pamoja na wadau wengine ambao walijumuika pamoja katika meza, au sio? Wana enjoy, wanapiga msosi wa nguvu. Sasa wakaendelea kusema wait a minute, is Diamond left handed like T? Oh my god, kwamba hivi ni kweli Diamond naye pia anakula mkono wa kushoto kama Tiffah? Jamani, imekuwaje tena hii? Haya, kwa hiyo ni utani tu. Sasa mmoja akasema wengine domo afike hata mlangoni kwao. Mwingine akasema kwamba Zari is living my life. Mwingine is gonna wife me. Yule mwingine we have been together for 9 years. Get it. Kwa maana yake ni kwamba Zari anaishi maisha yangu. Mwingine anasema kwamba atakuja kunioa. Yule mwingine kwamba tulikuwa pamoja ndani ya miaka 9. Hapa wa kwanza ni Wema Sepetu, ambapo aliweza kusema kwamba Zari anaishi maisha yake. Yule mwingine ambaye ni Tanasha akasema Diamond atakuja kunioa. Alafu yule mwingine akasema kwamba niliishi naye miaka 9. Kwa hiyo wanabidi wajifunze kwa Zari, kwa sababu Zari huwa ni mtu ambaye anapenda sana kumpikia chakula kizuri Diamond. Basi na wenyewe wajaribu basi, au vipi? Mwingine sema atachambwa leo kuliko kulia mkono wa kushoto. Au sio? Atachambwa leo kulia mkono wa kushoto. Mwingine sema niko room namba 11 Muhimbili. Mwingine sema ni kamera uoni wote wanaonekana, chakula kinapelekwa mdomoni na short kamera ya mbele. Mwingine sema hata wachame ndio hivyo, chacha raha kwetu sie. Haya, mwingine anasema nakwambia atachambwa na kabisa ndo alipokuwa analisha wajukuu kina T left hand na kavile T Alikuwa na wali maharage na left hand, au sio? Alipokuwa nakula wali maharage na mkono wa kushoto ilikuwa ni noma sana. Mwingine anasema kwamba dozi inaendelea kupenya taratibu. Mwingine anasema atazoea tu, maana kila akiongea hakuna anayestop, ila anazidishiwa dozi tu. Nimeshasema Zari anafanya hivi makusudi kumtoa povu tu. Kumtoa povu nani? Kumtoa povu Hamisa pamoja na Tanasha. Mwingine anasema so Papa T is also left-handed like this, like his daughter Tiffah. Mwingine anasema yes. Mwingine anasema ndio maana Baba T yu anawili. Ya, ndio maana akiwa na Zari. Unajua kuna kipindi waliwahi kusema Team Zari kwamba Diamond ni Diamondplatnumz akiwa na Zari huwaga ana kidogo mwili unakuwa unakaa vizuri, anapiwa chakula kizuri, ananawiri kweli kweli. Mwingine anasema kwamba unavyojua kuwakera. Mwingine anasema when Papa is the man of the house, Adam please the man of our cause. Mwingine anasema I can smell the food from here, it must be delicious, kwamba ninaweza kunusa chakula cha hapa jamani, kwa kweli ni kitamu sana. Mwingine anasema kwamba so is Mama Dangote. Kwa hiyo ni Mama Dangote. Mwingine anasema kwamba like mother like son, like father like daughter, not like son. Mwingine anasema kwamba mimi napenda hayo mambo ya Zari dropping them dose by dose, na hakuna kitu haters wanaweza fanya, labda walie tu. Maanake ni kwamba Zari anadondosha dozi kwa dozi na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuzuia kitu ambacho kinaendelea. Mwingine anasema kwamba basi watalia maisha yao yote huku cooperating imepamba moto. Na tunajua Zari alisema kwamba yuko na Diamond kwa mambo ya co-parenting, au sio? Mwingine anasema kwamba oh, leave our brother's house now, table turned, the blow is going to her house, au sio? Haya, mwingine anasema napenda haya mambo, tuongee, tungoje mapicha picha sasa, wacha niwaletee habari kutoka South Africa, au sio? Kwamba baada ya hiyo video kinachofuatia sasa hivi ni mapicha picha, na baada ya mapicha picha basi tutakuja kuona ni kitu gani ambacho kinaendelea. Haya, mwingine anasema kwamba Zari, I like the way you are doing your thing, slowly but effective, haters back to ICU, kwamba anapenda Zari anavyofanya na yeye anafanya taratibu lakini ina madhara, wale wenye chuki warudi ICU, chumba waweze kupambana huko. Nimesema these good moment have overshadowed our new track from Pastor. Kwamba vitu vinavyoendelea ni kwamba vinafunika nyimbo mpya ya Tanasha, au sio? Haya, mwingine anasema kwamba hatujapita 70K viewers na bado wiki inaisha. Hakuna chochote ambacho kimeendelea, au sio? Kwa hiyo maisha ni magumu, akasema dunia ni ngumu. So drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.